Ili neno lianze. Father, we thank you. We give you thanks, Lord, as we raise up your Bible. This is your message, and I love it, my master. As I want to start with reading this message, I believe that there's something will happen today, oh God. Not only where I stand here, but it can reach anybody, anywhere, wherever he or she is. And today you will change their situation and change their mind and give them another chance, oh God, to worship you and glorify your name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, because of your mighty name. We love you and we appreciate how you are doing your work in this ministry of Real Power of the Holy Ghost. Thank you, Jesus. You have done it in Jesus' name. Amen. Asante sana. Basi tunataka kuanza neno la leo. Tunataka kuongea kuhusu kujua msalaba. That's our message of today. Neno la leo inahusu kujua msalaba. Maana ninaposema kujua msalaba, naisha kwamba watu wengi wanaweza wakatamka msalaba ama wameichukua msalaba wakaweka kwa singo zao. Siku hizi ninaona kwa sehemu nyingi sana, hata wale ambao wanafanya vitu vya ushirikina wamechukua msalaba wakaiweka kwa singo, wanasema kwamba wamebeba msalaba yao. And even wale watu ambao hawajajua neno lake Mwenyezi Mungu, wengine ni waimbaji nyimbo za kidunia, wengine wanafanya kazi mengine ya usanaa. Hawa wote wameichukua msalaba na wakaweka kwa singo zao ili ionekane kana kwamba wameibeba msalaba yao. Kwa hivyo siku ya leo nataka niongee kuhusu msalaba. Kuhusu kujua msalaba. That is my message today. Na mahali popote ulipo uweze ukajua ya kwamba kuna maana ya msalaba na kuna kubeba tu msalaba. Na hii ndiyo jambo ambapo niko nao siku ya leo. Ninaponenda kuanza point number one. Point number one tutaipata katika kitabu cha Luka. Unaweza ukafungua kitabu cha Luka mtakatifu. Luka mstari wake Luka aya yake ya 14. Luka 14 mstari wa 27. Luka 14 mstari wa 27. Hapo ndipo tunaenda kuanza nayo siku ya leo. Najua ya kwamba na Mungu atakuwa pamoja nawe unaposikia ujumbe hii. Huenda ikawa mahali ulipo umeishika neno lake Mwenyezi Mungu hata kwa kichwa yako pasipo kuandika chini ama kusoma kwa Biblia. Kuna wengi ambayo wameclaim the word of God kwa kinywa chao, nini, kwa wazo yao ama kwa akili yao, kiwango ya kwamba hata kama hawajasoma Biblia wanaishi kwamba wamejua ama wameelewa ni kitabu gani na inamaanisha nini. Basi pengine umeijua maana ya hiyo kitabu ama kujua iko wapi, but you don't have the revelation concerning that message of today. So every day Mungu anapeana revelation concerning the word iliyotoka kwa ulimi yake. Kwa hivyo leo tunaianza katika kitabu cha Luka 14 mstari wa 27. Kama umeipata naomba usome. 14 mstari wa 27.
Luka 14:27 inasema,
Inasema
mara Yesu alinena akawaambia,
hivyo hivyo Yesu alinena na akawaambia,
jipeni moyo, ni mimi, msiniogope.
jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Hili ndio neno la Bwana.
Haleluya.
Amen.
Luka 14 mstari wa 27, si kweli?
Naam.
Basi asante sana katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Yesu akanena na akasema, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi siku ya leo tunaogopa. Ninapoanza nitaanza namna hiyo. Wanaogopa nini? What does people fear? Kuna kitu ambayo watu wanaogopa, na ndiko sababu Yesu akasema jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna kitu wanadamu wanaogopa. Hata kama Yesu ako pale wanamuona na macho yao, bado wanaogopa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ishi ya kwamba ni jinsi gani mtu anaweza akajua haogopi ama anatembea pasipo kuogopa. Andiko imezungumza hapo vizuri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh my God, thank you Jesus. Thank you Jesus. No, no, no. Soma vizuri, kuna mahali umepotea kidogo.
14:27.
Kitabu ya Luka 14 mstari wa 27. Kuna mahali pamepotea kidogo tu, lakini does not mean that we don't know what we are doing. Yeah, you know, confusion can be there, but that is not. Yeah, 14 Luka mstari wa 27 inasema,
14:27 inasema, mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
yes, ndiyo, that is the message of today. Mtu yoyote asiyechukua msalaba wake aje kwangu mimi Yesu Kristo, basi huyo mtu sio mfuasi wangu. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu kwa ile andiko ulisoma, pia imesaidia sana because nimepata kwamba kuna uoga yenye watu wanaogopa.
Amen.
Yesu akawaambia msiogope, ni mimi Yesu. Haleluya.
Amen.
Na wakati wote walipokuwa wanaogopa, walikuwa wanadhani ya kwamba tayari sasa wamebaki peke yao. Halo. Na sasa hapa tunapata kwamba mtu yoyote asiyejitwika msalaba yake akamfuata Yesu Kristo, basi huyo mtu Biblia inasema kwamba sio mfuasi wa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tumejitenga kwa namna mbalimbali. Tumezichukua njia zile tunataka kuandamana nazo. Hii ndio kitu kimeondoa watu wengi sana kwa kushiriki neno lake Mwenyezi Mungu pamoja. Haleluya. Because mahali pale pengine kunako mtu anaitwa nabii.
Amen.
Nabii anaweza kaona kenye autendi ama ile kitu ufanyi kama inavyopasa mbele yake Mwenyezi Mungu. So unaogopa kubeba msalaba yako uingie mahali pale nabii anahubiri. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu unajua kwamba pale hakuna kitu kingine utakapodanganya, bali utasimama imara na kujinyooka, kujinyooka ipasavyo. Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema namna hii, na ile mtu yoyote asiyebeba msalaba yake na kunifuata mimi Yesu Kristo, ambaye nilikuumba kwa kukupenda, ambaye nimekupa ruhusa utembee duniani, ambaye nimekubali unuse hewa na usianguke leo, basi mtu huyo sio mfuasi wangu Yesu Kristo. Haleluya. Na hii ndio sababu ukitembea katika ulimwengu wa siku leo, wengi wanakataa msalaba.
Amen.
Praise the Lord. They don't want to carry their cross.
Amen.
Why? Ni kwa sababu wanaogopa. Wanaogopa kubeba msalaba yao. Wanataka waendelee kuishi venye walivyo. Wanataka kuendelea kama wanavyotembea. Wanataka kutembea kama wanavyoona ni vyema machoni pao. Halo? Lakini hapa Yesu anasema wewe usiyebeba msalaba yako na kunifuata, basi wewe sio mfuasi wangu. So today I want to explain about cross. Hallelujah. Some days back, kabla Yesu hajawekwa kwenye msalaba ama hatujamsulubisha kwa msalaba, palikuweko na msalaba. Watu walikuwa wanauawa kwa msalaba, lakini haikuwa na dhamana yoyote, wala haikuwa na mamlaka, wala haikuwa ni kitu cha muhimu. Bwana asifiwe. Lakini immediately Yesu alipokuja na tukamweka kwa msalaba na tukamtundika kwenye msalaba, msalaba ilipata sifa kwa sababu Yesu alisulubishwa juu ya msalaba. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo siku leo unapobeba msalaba yako, unajua kabisa you are the person, wewe ndio mmoja ya wale watu waliosulubisha Yesu Kristo ili usikie uchungu wa msalaba. Halo.
Amen.
Naamini ya kwamba hii ndio ujumbe wa siku ya leo. Usikatae msalaba. Beba msalaba, na ile msalaba ambaye amewekwa dosari.
Haleluya. Ama alama ya Yesu Kristo akiwa mahali pale. Wengi tunatumia msalaba siku ya leo. Msalaba ile haina mwili wa Yesu Kristo. Haina. Umeibeba lakini haina mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukabeba msalaba isiyokuwa na mwili wa Yesu Kristo. Hiyo msalaba haiwezi ikakuonyesha njia. Lakini yule mtu ambaye amebeba msalaba ulio na mwili wa Yesu Kristo anaisha kwamba amebeba machungu na uzito na kukataliwa na kupingwa na kupigwa na kuuawa. Kwa sababu gani? Alisimama na jina la Yesu Kristo katika hali inayotisha wanaokataa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Songa na andiko inasema namna gani?
28.
28.
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia?
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba basi ni nani kati yenu ambaye akitaka kujenga mnara asikae chini na kaupanga? Haleluya.
Amen.
Na angalie kiwango ya hela ama fedha zinazomtosha kukamilisha ile mnara. Ni nani kati yetu? Ni nani? Hii ndio sababu nataka nikujulisha kwamba unapobeba msalaba yako ushajiangalia na ukaona umetosha. Haleluya. Umetosha kufuata Yesu Kristo, hata kama watakukataa, watakupinga, watakukemea, watakukutemea mate na kukutusi, bado uko imara kwa sababu uliketi chini na ukaangalia na ukapata umetosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii wengine wanadhani ya kwamba ukikataliwa kwa kanisa hautahubiri. Wengine wanadhani ya kwamba wasipokuja karibu nawe neno la Bwana litatoka kwa ulimi yako. Wengine wanadhani ya kwamba wasiposhiriki pamoja nawe neno lake Yesu Kristo basi utabaki peke yako. Wengine wanadhani ya kwamba ukiachwa pale njaa itakuwa, because they believe those are the people who can help you with what we call financially. Glory to the mighty hand. Lakini nataka nikupe siku ya leo, mtu yule amejipima, amejiangalia, akaona ametosha, akakaa chini na akapanga mipango yake vizuri, na akaona minara hii nitaujenga na mali yangu na litakoma. Anaendelea kutangaza liwe liwalo, watu wamekaa, watu wamekosekana, watu wanasimama naye, wasisimame na, anajua ako na mbeba msalaba wa haki aliyeshinda juu ya msalaba. Haleluya.
Amen.
Anatembea naye, anajua ya kwamba yeye ni mfuasi, yeye ni mtu wa yule aliyetangulia kubeba msalaba, na akajua uzito wa msalaba, na akajua uchungu wa msalaba, na akajua hali mtu anafaa kutembea akiwa na msalaba wake. Basi hapo utakapobeba msalaba wako, wewe mtu ambao umejipanga na ukaenda ukakaa chini, ukaona ni vyema uweze ukajenga mnara pasipo kukosekana, Yesu atakuwa mjengaji wa mnara unaobeba. Makofi kwa Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus.
Amen.
Songa kidogo na andiko
29 anasema
29 inasema
asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki.
yes. Ehe. Ehe. Wakaanza kumdhihaki. Manake usipokaa chini ukaangalia ni hela gani ama no, sasa siongei kuhusu pesa, ninaongea kuhusu imani yako. Umekaa chini ukajijaza imani, ukawa na tumaini ya kwamba mimi nimeanza kujenga mnara, lakini kunako watu ambayo wakiona umelemewa kujenga mnara wataanza kukudhihaki, wataanza kuzungumza kuhusu habari ya mnara ulikuwa unajenga, wakisema kwamba alianza lakini hangekumeweza kuendelea nayo kujenga. Watakucheka, watakudharau, watakuangalia kama kitu bure. Na kuambia siku ya leo, ndugu na dada, ikiwa umekubali Yesu Kristo, andamana na Yesu Kristo. Ikiwa umebeba msalaba yako pasipo kujali wanaokuangalia kwa sura mbaya, wanaokucheka, wanaoongea nyuma yako unapotembea, wanaokuangalia kitu bure, wewe nenda Kwa sababu umejua umebeba msalaba na Yesu yuko pale kukusaidia kutembea. Haleluya!
Amen.
Hii ndio sababu watu tunaenda tunatafuta mauganga. Wanaenda wanatafuta chombo pengine ambapo watatumia, wanafika nao sehemu ambapo wako, ili ionekane tu kwamba watu wako mahali pale. Anaogopa kuchekwa, anaogopa watu wanaozungumza juu yake, anaogopa watu ambao wanamdhihaki, anaogopa watu ambao wanamkataa. Haleluya!
Amen.
Akidhani ya kwamba wao watu ndio watamsindikiza kwenda salama. Biblia inasema na watu watakucheka. Who are these people? Hii ni watu wasiompenda msalaba. Hii ni watu wasiojua maana ya msalaba. Hii ni watu wasioelekea kwa msalaba. Hawa ndio watu watakucheka, watakuona, watakudharau. Ni kwa sababu wanaona umelemewa. Today I want to give you without fear. If you stand in the cross, oh hallelujah. Praise the Lord. Nothing, nothing, nothing. Hakuna chochote kinachoweza kukuondoa kwenye ile msalaba ambao umebeba, kwa sababu umejua unatembea na msalaba wako. Wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu ambaye nataja jina lake mahali hapa. Soma andiko, niko karibu kufika mahali utaiachilia.
Wakisema
Endelea katika mstari wa 30, nasema ndiyo.
30 nasema, wakisema mtu huyu alianza kujenga
Mtu huyu alianza kujenga, kumbe hakuwa na nguvu la kumaliza.
akawa hana nguvu za kumaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio sababu nilisema ya kwamba Bwana, liwe liwalo, nitasimama kwa jukwaa nikuite Mungu Baba yangu, nitaje tu jina lako siku la Sabato kama leo, ambapo nina imani ya kwamba niko machoni pako, nimesimama in your presence, King of Glory, ili ni worship you only Jehovah.
Amen.
Sina mwingine tena Baba, niweze nikakaa chini siku ya leo niende kwa kazi yangu for what? Inanisaidia na nini siku ya leo? Itanipatia nini ambaye Mungu hajanipatia kwa miaka ninaotembea nao siku ya leo? Ninaishi kwamba kuna kitu ambapo Mungu ananipangia. Bwana asifiwe. Nisipokuja mahali hapa, nimeenda kazini, roho yangu peke yangu, I don't care about somebody who is speaking outside there, itanionyesha kwamba umefanya nothing. Ni kwa sababu leo umelemewa kujenga na ulisema umeanza kujenga. Umelemewa kuhubiri na ulisema we ni mhubiri. Umelemewa kusimama kwa madhabahu na we ulisema we ni mtu wa kusimama. Umelemewa kumwombea mtu apone na we ni mtu ulisema umesimama na Yesu. Umelemewa kujiombea maisha yako isimame imara na ulisema uko na Yesu Kristo. These are things that let us fear. Oh my God. Hii ndio inafanya tunaogopa kubeba msalaba. Because msalaba ukibeba safari ni mbali. Safari sio ya dakika moja, safari sio ya dakika tatu, safari sio ya 1 year or 2 year. Oh my God. Ni kwa sababu bado unaendelea na msalaba uliobeba mpaka mwisho wa dahari. Biblia inasema namna gani? Aliyebeba msalaba yake mpaka mwisho wa dahari, huyo ndio mtu ataitwa mwokovu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise Jesus. Mimi siogopi hata kama niko na mashida ya namna gani, maana hizo shida mimi sizioni, ziko nyuma yangu.
Amen.
Siogopi hata kama sina pesa namna gani, maana hiyo pesa sioni, ziko nyuma yangu. Siogopi hata kama sina kitanda pa kulala pazuri, hiyo sio jambo linaloangalia, maana yake ziko nyuma yangu. Mimi siogopi hata kama sina nguo la kuvaa, ninaamini ya kwamba nguo hainipeleki popote, zile zote ziko nyuma yangu. Mimi ninaenda na Yesu. Haleluya.
Amen.
Many were people siku ya leo wanaongea kuhusu uchi. Wacha nikwambie kwa ufupi, Mungu hakuwa amemuumbia, hakuwa amemsonea Adamu nguo for the first time. Adamu alikuwa ameishi kwenye shamba la Edeni kwa miaka zake zote, lakini hakuwa anavaa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wakati alipoumbiwa Eve, hata Eve hakuletwa na nguo. Ni kwa sababu gani? Hakuna chochote kwenye macho yao au kwa fikira zao ingewaonyesha kwamba wako uchi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nikwambie kwamba kwa uchi wa mwanadamu Mungu angalii. Mungu anaangalia roho. And I want to tell you today, kama roho yako iko uchi, then you are naked. Oh, hallelujah. Give the Lord a mighty hand somehow. In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati roho yako imekuwa uchi, wewe mzima uko uchi. Hallelujah.
Amen.
Mentality ya human being ikiwa imebase for something, hiyo ndio kitu anawaza hata akiamuka mapema na asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio sababu mimi Prophet Walter huwa nasema kila wakati, no matter how you are.
Amen.
Ninasema wewe kuja tu Tuabudu pamoja. Ninakualika na venye ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie kwa nini basi Mungu akaamua basi akawapatia Adamu na Hawa nguo kwenye shamba la Edeni. Ni kwa sababu watazidi bado kujificha. Watazidi bado kujificha, na hakuna kitu kinaudhi Mungu Baba kama mwanadamu anayejificha kutoenda mbele yake abebe msalaba. Hii ndio ujumbe wangu siku leo, usikie vyema. Watu wanachukua kwamba neno la Bwana ni kama biashara wanaofanya. Watu wanachukua neno la Bwana ni kama majengo wanaojenga. Watu wanachukua neno la Bwana ni kama zile vitu ambao wananunua. Ninakwambia neno la Bwana litaishi milele na milele. The Bible says vitu vyote vitapita, lakini neno langu mimi Mungu itabaki milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chochote ambapo uko nao ama una waste time yao kuweka effort yako kuitengeneza, haya yote yataisha machoni pako, haya yote yatapotea machoni pako, haya yote yataondolewa, lakini neno la Bwana litaishi, imebaki milele na milele. Na kama neno linabaki milele na milele na ilinenwa kwa ajili yangu, basi nami ninaishi milele na milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha kunungunika, wacha kuhangaika, wacha kutoka nje ati unawacha neno. Unatoroka unaenda wapi? Unaenda sehemu gani hiyo? Bwana asifiwe. If it be, na, ikiwa inawezekana, ninasema hivi kwa Kiswahili, ikiwa inawezekana, basi mwanadamu angelichagua mahali pa kuingia. Hangelichagua mahali pa kuingia. Wakati ambapo mimi sikuwa na nafasi hii ya kuhubiri, nilikuwa naingia every church, every corner where people gather to serve the Lord Jesus. Nilikuwa ninaingia pale katikati yao, nami ninakuwa pamoja na wao. Lakini siku Mungu akanipa mahali pa kusimama, ni lazima nisimame hapa kila wakati. Na ningelipenda watu wawe na moyo kama ya Nabii Walter. Usijali wala usiangalie hawa watu wanaabudu namna gani, ukijua neno la Bwana. Biblia inasema namna gani? Kwa ule mtu ambaye amejua neno la Bwana, ako na ruhusa ama ako na uwezo wa kupindua wasiyejua wajue. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaongea na mtu mahali ulipo. Naongea na wewe mahali ulipo, but because of dini, because of dini, hallelujah. I speak again, dini imefanya wanadamu wamelemewa kuelewa Yesu Kristo. Wengi wanamjua kwa jina Yesu Kristo, but what are you doing? Ili julikane unatembea na Yesu Kristo. Wengi wanajua Mungu. Na ni nini unafanya kinachoonyesha unatembea na Mungu Baba? That is my question today. And if you have somewhere, write it down and ask yourself, that's a question mark in the name of the Lord Jesus. Soma andiko usonge kidogo katika mstari wa 31.
31 inasema au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri?
Hao ni mfalme gani anayetaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi chini na apange wanajeshi yake vilivyo? Ni gani huyo? Asiyeketi chini kwanza na pange namna naenda kupigana na ule mfalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni lazima uweke wanajeshi wako chini vilivyo, ujue ya kwamba ni watu hodari wanaoweza kupigana, ujue ya kwamba uko na silaha vya kutosha. Haleluya. Ujue ya kwamba wewe mwenyewe ambaye ni mfalme umeandaa farasi vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ukiwa unataka kuwa mtu mzuri ambaye utashinda vita, lazima uzae watoto wengi. Ndio watakuwa wamesimama hata kama hutakuweko, mmoja atahubiri Injili. Haleluya. Ikiwa uko na misale mengi unaweza ukapigana vita umalize. Kwa hivyo siku leo mimi nasema namna gani? Ikiwa sijui kuomba, ikiwa sijui kuimba, ikiwa sijui kuabudu, ikiwa sijui kusimama na kufunga na kukesha, basi ninawezaje kwenda kupigana na huu mfalme ambaye ni mbaya zaidi? Ninawezaje? Ninawezaje? Lakini nikishajua nimejibeba vya kutosha, niko na msalaba iliyokuwa na masehemu nne zote, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Hiyo ni ishara ya msalaba. Inamaanisha kwamba every corner I have power. Oh, hallelujah, to fight this demon. Niko nayo. Nasema niko nao.
Nitasimama nikipaza sauti kwanza hiyo demo najua ya kwamba nimesimama na nimeibeba msalaba, na hii msalaba nimeanza kuivuta kutoka Sakobondo, nimekuja nayo nimepita Kericho, nimekuja nayo nimepita Mai Mahiu, nimekuja nayo nimepita pale Kabete, nimekuja nayo nimeingia mpaka town in center of Nairobi, nikapata pita tena nikaingia Muthaiga, nikakuja nayo nikaingia pale GSU, nimeingia nayo Lakisama, msalaba bado nimeubeba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nikapewa msingi mahali pa kusimama mahali hapa, niweze nikatangaza injili nikiambia shetani hauna mamlaka na uwezo, kwa sababu nimekaa chini mfalme, ninaye mamlaka na nimejipanga vilivyo, nipambane na maroho machafu, maroho za shida, maroho za laana, maroho za magonjwa, maroho za dhiki, maroho za nasa, maroho za ukimwi, maroho za kansa, maroho za tumor, maroho za fistula. I stand here, Prophet Walter, I will fight them with no fear.
Amen. Amen.
Hallelujah. In the name of Jesus of Nazareth.
Amen.
Glory to the name. Move with the word of God.
Amen.
Hallelujah.
Nitarudia.
Rudia kidogo in the name of Jesus.
Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya ushauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule asiyekuja juu yake na watu 20,000?
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo sina wasiwasi wala uoga, maana nimejua ya kwamba mimi ni mfalme ambaye nimeteuliwa.
Amen.
Nabii Mungu akaruhusu wanajeshi wake ufalme wake. Mungu akaruhusu malaika wote wakubwa ambaye wamesimama kwenye kiti cha enzi. Amesema mnitizamie mtoto wangu anaposimama hapo Lakisama. Anna wengi hawajui habari ya Lakisama ilikuwa ni nini. Lakisama ilikuwa ni mahali pa kufuga nyoka. Nyoka. So the spirit that move in Lakisama are only snakes. Snakes. So wakati Mungu alikuwa ananituma niende nikasimama mahali hapa, amenipa uwezo na jeshi na nguvu na uweza wa kusimama imara katikati ya manyoka, niwanyamazishe, niwanene neno la Bwana kwa masikio zao. Ni nani asiyesikia Kiswahili? Ni nani yeye asiyesikia Kiswahili? Basi mnipe. Na ninasema nikiwa na imani, kama sababu ninanena kwa lugha hili, naamini ya kwamba inawafikia, hata sio kuwapitia, inawafikia kwa masikio zao ya kwamba kuna Nabii Walter Lakisama amesimama juu ya manyoka, juu ya manyoka. Hii ndio spirit that moves in this place Lakisama. Kwa hivyo niko na jeshi, niko na Roho Mtakatifu, niko na Yesu Kristo ambaye amesimama nami, aliyeniumba kwa uweza wake. Nitangaze neno pasipo uoga. Amenipa sauti isiyochoka. Halo, wacha kuogopa, beba msalaba yako, tembea na msalaba yako, fika mahala popote kuna adui, usimamishe msalaba yako mahali pale, na ile adui aone kule umetoka, ukivuta ile msalaba aogope.
Amen. Amen.
Songa na andiko katika mstari wa 32 inasema,
32 nasema, na kama akiona hawezi,
na kama akiona hawezi,
hutuma ujumbe
anatuma ujumbe.
kukata sharti za amani.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Chochote nitakachonena mahali hapa ambapo siwezi nikanena kwa nguvu zote, mimi hutuma roho yangu kwa Yesu. Kwa kila jambo ambaye siwezi nikafanya kama mtu wa Yesu Kristo, na ninaona hii iko na nguvu zaidi, hapo ndipo ninaposimamisha msalaba yangu, ninaita jina la Yesu nikimwambia Bwana, njoo, njoo usimame nami, njoo uniongoze, njoo unipe nguvu tena. Andiko linasema kwamba siku zile zilizopita, hali ya kwanza, palikuwa na mtu mmoja anaitwa Samsoni. Samsoni alikuwa anaendelea na kupigana vita na Wafilisti, lakini siku moja wakati ambapo akiendelea na vita, palitokea siku ile akawa na moyo wa upendo. Upendo ile Samsoni akabadilisha akaiita mapenzi. Akawa na mapenzi na msichana mmoja wa Filisti, jina lake anaitwa Delila. Akawa naye na mapenzi Akarudi kwao kwa boma yao, akamwambia mama yake na baba yake, nimepata msichana mrembo, macho yake ni kama gololi, anaponitizama nasikia kutabasamu. Akamwambia yule ndiye ninahitaji. Mama akamwambia na baba, we usioe huko, usioe pande hiyo, wewe wachana na watu wa Filisti. Lakini akasema yule msichana nimeupenda kwa dhati, hata kama kutakuwa na neno gani, mimi nimeamua kumpenda. Hivi ndivyo hata na siku leo, wakati ambapo watu wamelemewa, wanachukua kitu wameipenda kwa dhati zao. Ni kwa sababu gani? Hawataki kuiacha. Mimi nimeona mtu amevuta bangi kutoka utoto mpaka akamaliza na miaka 90. Nimeona mama amekunywa pombe kutoka mwaka mpaka mwaka 85. Nimeona kijana akiua watu hapa Kenya. Alikuwa anaitwa nani, Osama. Akiua tu watu kila siku. Nikanena nikamwambia Osama, wachana na kuua watu, chukua hii bunduki urudishe kule Mtaiga. Akaniambia, nabii, kama wewe ndio unaniambia niondoe hii bunduki nirudishe Mataiga, basi wewe nitaenda na kichwa yako. Nikamwambia naye zungumza mbele yako sio mimi, ni msalaba ambaye nimebeba. Haleluya. Sijigambi ya kwamba siku ya tatu alipatikana na akapigwa risasi nyingi sana. Sijigambi, lakini nilimuonyi nikamwambia wachana nayo. Kulikuwa na mwingine katokea anaitwa Simboli, akaendelea akitenda kazi zake akidhani ya kwamba anaweza, atatapigana na watu wa Mungu, hawezi. Katokea mwingine anaitwa Wasoso, hakuweza, nakwambia bila uoga. Akatokea mwingine tena alikuwa anatambulika sana, watu wakimwangalia wanamuogopa, wakasema ya kwamba ende na hakuweza. Kwa hivyo leo nakwambia popote ulipo wewe kijana ambaye bado unavuta bangi na kudanganya utoe kisu juu ya meza atuweke kwenye kiuno lako tembee naye nje, unatafuta wengine uwadunge, unatafuta wengine uwaue. Na kwambia hiyo kisu, Biblia inasema kwamba unachokitumia ukifanya kwa wengine ndio itafanyika kwako. Sikiza vizuri sana, sikia kabisa katika jina la Yesu Kristo. Najua ya kwamba mimi ni nabii na ninatamka haya nikijua kwamba watu wananikataa hata nikitamka, watu wananiangalia na sura mbaya hata nikitamka, watu wananikemea kwa nyuma, but their power cannot put me down because nishajipanga na nikajua nitajenga ukuta ninapobeba msalaba yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Songa na andiko kidogo, Biblia inasema namna gani?
Inasema, na kama akiona hawezi kutuma ujumbe,
Inasema, na akiona hawezi kutoa ujumbe
kukata sharti za amani,
na ukata sauri za amani, mtu yule anakaa mbali.
mtu yule akali mbali.
Haleluya.
Amen. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo
Yes. Basi Biblia inasema kwamba na kwa kati yenu kila mmoja yetu asiyewacha vitu vyake vyote
hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Leo ilipoanza saa 12 usiku na asubuhi nilianza mambo ya kuabudu. Nashukuru Mungu, wakati nilikuwa ninaendelea kulala, nikaona niko na basi kubwa sana, nina mimi ndio naendesha na watu wamejaa mpaka sioni mbele na nyuma. Nikauliza Mungu, hapa ni wapi baba yangu? Akaniambia kwamba wewe endelea tu kuendesha basi, hawa ni watu yangu na wako pamoja nawe, wewe wapeleke mahali kinachofaa. Leo nina imani ya kwamba jambo ninalofundisha hata kama si wote wamekaa mahali hapa, wanachukua hilo neno wanaishi nayo. Ni watu ambaye wako ndani ya basi ya Prophet Walter. Haleluya. Na hii ndio sababu Biblia inasema kwamba na asiyeacha vitu vyake vyote aenda kaabudu Mungu, basi huyo mtu sio mfuasi wa Yesu Kristo. Watu wanaamuka mapema na biashara, watu wanaamuka mapema na kufungua maduka, watu wanaamuka mapema na kuanza kufagia manyumba mahali wameandikwa kazi, watu wanaamuka mapema na shughuli zingine, lakini wamekataa kuacha siku moja ya leo peke yake.
Amen.
Only one day today. Haleluya.
Amen.
Waweze wakaenda kuabudu Mwenyezi Mungu, hawawezi. Glory to Jesus.
Amen.
Glory to the name of the Lord Almighty.
Amen.
Najua uko kwa nyumba unapika, najua uko kwa nyumba unafanya nyumba yako iwe imeng'ara, najua unatengeneza vitu vyako, unaosha vyombo, najua umetoka kanisa umerudi kwa nyumba, najua umebeba vyombo unarudisha kwa nyumba, lakini wacha nikwambie siku ya leo, Biblia inasema leo ni siku ya kuacha kazi yoyote, uende ukaabudu Mungu.
La sivyo, saa hauelewi, haujui dakika na majira, haujui. Chukua jukumu la kumtembelea Baba, chukua jukumu la kubeba msalaba wako, usiogope msalaba. Bwana asifiwe. Watu tuwapenda glass, tunapenda sana glass na kuweka kitu kidogo ndani ya glass tuionje. Unasema kwamba unatoa lock. Let me tell you today, even Jesus anaweza akatoa lock ya kutoelewa habari ya mbinguni.
Amen.
Ndio hiyo ninanena. Basi najua ya kwamba unanisikiza vizuri. Point number 2. Hallelujah.
Amen.
Tunaenda kufika katika kitabu cha Second Timothy. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Ninaongea kuhusu msalaba na ninataka nimalize saa 7 kamili. Saa 8 kamili nitamaliza ujumbe. Timothy, Second Timothy. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Second Timothy mstari wake wa pili aya ya 11. Aya ya 11, Second Timothy. Uko na Biblia weka usome. Wengi wanasema kwamba mimi kama ni nabii Walter siwezi nikaangalia Biblia. Wacha wivu. Yes, nasema. Wengine wanasema kwamba mimi nilisikia neno la Bwana jana, sasa huyu jamaa ananipigia kelele. Wacha wivu. Nakwambia. Hey, wengine wanasema kwamba ananipigia kelele na ninauza. Wacha wivu. Chukua neno likusaidie, nenda na neno, songa na neno, fanya biashara na neno, ishi na neno, kaa na neno kwa nyumba yako. Soma katika kitabu hilo Second Timothy.
Ngapi?
In the name of Jesus of Nazareth. Timotheo wa pili mstari wake wa pili aya ya 11
2:11 inasema
inasema,
ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia.
haleluya. Hii neno ni neno la kuaminia, ni neno la kukubali nayo, ni neno la kuingia ndani, ni neno la kuishi nao. Katika kitabu cha Second Timothy, Timotheo wa pili mstari wa 11, ni neno la kuamini na kuishi nao, kwa sababu tutakufa naye na tutafufuka naye.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you believe in the word of God, you will die in the word of God. And you will resurrect in the name of Jesus.
Amen.
Glory to the name.
Amen.
Glory to the name of Jesus. Hii ndio sababu tunahubiri injili pasipo wasiwasi.
Amen.
Ninakuletea injili uweze ukasikia. Nimekuja ili nitamke neno lake Mwenyezi Mungu. Nimekuja kwa masikio yako nikutangazie injili ya Bwana, maana najua ya kwamba hii ndio kitu utakufa nao na utafufuka nao. Alikufa nawe na amefufuka nawe. Maisha bado inasonga mbele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama unanisikia na ujue. Ninasema ya kwamba nakukaribisha sana katika mahali hapa. Ninahitaji sana watu ambao wako na kiu ya kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu. Nimesema na ninarudia tena, kuna watu wanajua tu jina Mungu, but what are you doing? Unafanya nini kuonyesha unajua Mungu? Nauliza swali, ni nini basi unafanya kinachoonyesha kweli unajua Mungu? Mungu anajulikana na hata na zile vitu visivyomtukuza. Kwa hivyo unaweza patikana katika ile nafasi ya wao wenye wamekataa kumtukuza, but wanajua Mungu. Haleluya.
Amen.
Hawataki kuwa wafuasi, lakini wanajua Mungu. Many people, if you ask them outside here, do you know God? Yes, I know God. I know God. But what are you doing to show that you are serving him? What are you doing? Hallelujah. The day like today, wewe ulianza kusikia njaa saa 2, umesikia njaa saa 3, umesikia njaa saa 4, umesikia njaa saa 5, umesikia njaa saa 6, umesikia njaa saa 7, sasa inaelekea saa 8, bado unasikia njaa, but sio njaa ya kusikiza neno. Makofi kwa Bwana wa majeshi.
Amen.
Hii ndio sababu tunaishi naye na tutafufuka naye Na tutaishi naye tena milele na milele. Hii ndio sababu hii ni neno la kuaminika, ni neno la ukweli, ni neno lililozungumzwa na wazee waliopita, watakatifu waliopita, watu walioleta ujumbe hii ambaye nasi leo bado tunalihubiri. Walinena wakijua tutakuja na tutalihubiri. Praise the Lord.
Amen.
Songa nami katika mstari wa 12, inasema namna gani?
12 inasema,
Inasema
kama tukistahimili,
kama tukistahimili
tutamiliki pamoja naye.
Na tutamiliki pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Chochote unachofanya ukiwa naamini ya kwamba umestahimili, umesimama imara, umekubali na kutukuza jina la Yesu Kristo, umekubali kutangaza jina la Yesu Kristo. Wameweka panga nje na bado unahubiri, wameweka mawe kwa milango bado unahubiri, wamepanga kukufungia milango bado unahubiri, wamepanga kukufurusha bado unahubiri. Inamaanisha kwamba utaendelea nao na utaishi naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe siku ya leo.
Amen.
Mimi hushangaa sana kuona wamama na wababa ambao wako na magonjwa wanatembea nayo, mwili yao inawauma na wanatembea nayo. Anasema ya kwamba nimezoea, hii ni kitu ya kwetu. Hakuna kitu ya kwenu, hakuna. Nasema hakuna kitu ya kwenu. Ninajua kinachokufanya uwe mgonjwa, uwe unateseka, uwe unaibika, uwe unalaanika na hujaingia kubeba msalaba, ni wewe mwenyewe umejigamba kuwa nayo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Waliokimbilia Yesu walipona, waliotafuta uso wa Bwana walipona. Mama yule wa miaka 12 alipona, macho ile ya Bartimayo ilifunguliwa, wale wenye ukoma watu 10 walipona, mtoto wa Jairo alifufuliwa, mtoto wa ule mama mjane alifufuliwa, na hata na mtoto wake yule mtu anaitwa Zedaki alifufuliwa. Wewe ni nani basi usije ukakubali kutandamana na Yesu? Ati unaona ni kana kwamba ni kazi nzito juu umeogopa kubeba msalaba yako, unapenda kubeba msalaba ya muovu shetani. Na nakwambia leo shetani atakuendesha kama mkokoteni
Amen.
asiye na shock absorbers, inaenda kuku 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 kuku. That's why you see many people, they cry all the time, the whole night. Wanalia kwa sababu ya mataabu walio nayo ya magonjwa. Many people, they don't cry because of hungry. Wanalia kwa sababu ya magonjwa iliyo ndani ya mwili yao. Wengine wanaumwa na mifupa, wengine wanaumwa na damu iliyo ndani yao kwa sababu imechafuka, wengine wanaumwa na mgongo kwa sababu they are bending all the time doing work Monday to Monday. Ah, my God. Leo nimekuja nihubirie mtu hapa apate kutambua mateso yenye ako nayo ni kwa sababu amekataa kuchagua msalaba. Shida ambayo ako nayo ni kwa sababu amekataa kuchagua msalaba. Ikiwa kuna mateso ndani ya msalaba, kuna msaidizi anayeokoa mtu na mateso akiwa amebeba msalaba yake. Jina lake ni nani? Yesu Mungu. Nakwambia Yesu Mungu. Songa na andiko kidogo katika mstari wa 13, tuende katika point number 3. 13.
Kama sisi hatuamini,
Kama sisi hatuamini,
yeye hudumu kwa kuaminiwa,
basi yeye ndiye anahudumu kwa kuaminiwa.
kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Ni kwa sababu yeye hawezi akajikana yeye mwenyewe.
Amen.
Kama wewe uamini, yeye anadumu kuaminiwa. Aamini aliponya mwana wa Jairo, aamini alifufua macho ya Bartimayo, aamini alistopisha dhoruba kwa bahari, aamini alimaliza vita juu ya msalaba, aamini alifufuka kutoka kaburini, aamini alipaa akielekea kwa ufalme wake pasipo chochote kinachotumika, bali ni nguvu yake anapaa. Amini haya. Kazi aliyofanya inaaminika, vitu aliyofanya inaaminika. Dunia aliumba kwa kunena tu. Mahali unatembea leo unajikamba ndani. Sikia kutoka kwangu, hizo mawe ambao unachonga ujenge naye nyumba ni mali yake. Hizo maharagwe ambao unapika ni mali yake. Ah, naongea na nani siku ya leo jamani? Hizo nguo unaotumia kuvaa hizo ni mali zake. Sikia kutoka kwangu, mafuta ambayo unatumia siku leo kupika ni mali yake. Kwa nini basi usije ukachukua nafasi ukaelekea, kwa sababu umeamini kwa kuwa yeye aliaminika, uje ukakae pamoja naye Bwana, ninakuabudu, ninakusifu. Siku ya leo Sunday, I will finish in the house of the Lord.
Amen.
Risha tamakaraboshete. Maana yake waliosikia wanachukua nafasi na wanafika. Hiyo ndio neno ambayo nimezungumza hapo nyuma. In Jesus name.
Amen.
Songa nami kama imemalizika, niingie katika point number 3. Point number 3. Tunatafuta tena katika kitabu sikia hapa. Fungua katika kitabu cha Timotheo, Second Timotheo again. Second Timothy 3:12. Ingia tu hapo kwa second hiyo Timothy, fungua aya ya 3 mlango wa 13. No, 12.
Nasema naam, na watu wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Inasema Haleluya.
Amen.
Soma tena vizuri.
Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa
Wote wale wanaopenda kuishi maisha ya utauwa
katika Kristo
katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Yesu wataudhiwa.
Haleluya.
Amen.
All the days I just come here and I preach this message. Ninahubiri injili mahali hapa. Ninaendelea kutangaza neno la Bwana kwa kuwa ninatamani niishi maisha ya utauwa. Haleluya. Nikiwa ndani ya Yesu Kristo. Natamani niwe mfuasi wa Yesu ambaye nimebeba msalaba wake. Natamani niwe mtu ambaye anatembea na Yesu wakati wote. Wewe umeingia mahali hapa unaabudu Yesu kwa njia zako zote. Unataka uishi maisha ya utauwa ndani ya Yesu Kristo. Lazima utaudhiwa. Lazima utaudhiwa. Nasema hivi kwa sababu gani? Nikiangalia habari ya Petro, alisulubishwa kwa msalaba, kichwa ikiangalia chini. Nikiangalia habari ya Stefano, alipigwa na mawe baada ya kwenda magoti na akasema wacha niabudu Mungu kabla hamjaniua. Nikiangalia habari ya Yohana, alichinjwa shingo kwa sababu ya Yesu Kristo. Nikaangalia habari ya Bartimayo, aliingia katika shughuli zile kwa sababu ya Yesu Kristo. Nikiangalia habari ya Mathayo, the same. Habari ya Yohana akafungwa kwenye mlima Patmo ili aweze akafungiwa huko asinene chochote, lakini bado nashukuru Mungu wangu Yesu ambaye hata kama watu wanakuudhi na unampenda, anakutembelea, anakutembelea ukiwa kwa shida, kwa sababu shida imekudharau. Yesu anakutembelea kwa sababu umesimama maisha ya utauwa ya kumtukuza Yesu Kristo. Hata ukiwa na magonjwa, Yesu atatembelea. Hata ukiwa na laana, Yesu atatembelea, because umedesign kuishi maisha ya utauwa ukimtukuza Yesu Kristo. Haleluya. Dada na ndugu, sikia kutoka kwangu. Nothing, nothing I speak it without fear. Mimi wana watu wakisukuma wengine wakianguka chini kwenye madhabahu ati ndio shetani iondoke. Ninauliza wao swali kila wakati, kusukuma mtu ama kumnenea jambo umeponywa, which is the best? Haleluya, haleluya.
Amen.
Kumsukuma anguke chini ama kumwambia umesamehewa na Yesu Kristo, umepona, ni gani muhimu? Jambo hili limefanya watu siku ya leo wanaongea wakisema kwamba lazima mtu aingie kanisani kama amevaa nguo refu. Ni kwa sababu they believe wanabusu wengine, na umesukumwa kule na umevaa nguo fupi, malazima mambo za mandani yaonekane. Hey, nasema bila wasiwasi. Hii ndio sababu wamechagua siku ya leo, nunua nguo refu, vaa nguo refu kama wewe ni msichana, vaa nguo refu kama wewe ni mwanamke. Wachana na hizo maneno za watu ambao anatoa watu hekaluni, na huku ukitembea nje they don't talk to you. Haleluya. Kuja mbele ya Yesu asiyeona uchi ya mtu. Kuja mbele ya Yesu asiyeona uchi ya mtu. Nimesema kama kuna mentality ambapo mtu ameingia ndani atawaza kitu saa yote, lakini kitu ambapo huko ndani ama hiyo mentality is not on your mind, hutaiwaza wewe. Utaendelea kutukuza Mungu, utaendelea kuangalia roho ya mtu. What the Lord is looking is your faith.
Amen.
Glory to the mighty name of Jesus.
Amen.
Come and we worship the Lord. I tell you, come and we worship the Lord. Nasema njoo tuabudu Mungu. Hata kama tutaudhiwa na wewe, wewe njoo tuabudu Mungu. Hata kama unaona wewe ndio mtu, haijalishi ni nini kinachopangwa juu ya maisha, wewe njoo tuabudu Mungu. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie siku ya leo.